A few moments later.
Yes, bwana Chief Godlove sasa hivi amepata kiboko yake bwana. Chief Godlove alikuwa anatamba sana kwa kusema kuwa yeye ndio mtu mwenye hela Tanzania nzima, hakuna anayemweza, lakini kwa sasa kuna tajiri mmoja hivi kutoka maeneo ya Katoro kule upande wa Geita. Bwana, kama hujui Geita, Geita ni kwa wale vijana ambao unaona kijana ni mdogo lakini anamiliki gari kubwa huku akiwa ana pesa nyingi kwenye akaunti yake kama bilioni 1. Utashangaa pesa hizi amezitoa wapi? Lakini ni maswala tu ya kuchimba madini haya. Unajua mtazamaji, madini huwa yana pesa. Watu wengi wanajua kabisa madini huwa yana hela, lakini sema ile kuchimba mpaka upate madini ndio ni kibarua kigumu sana. Sasa mtu akifikiria hapa mwanzoni hapa aanze kuchimba mpaka apate madini huwa ina mfanya anakata tamaa, lakini mwisho wa siku ukikaza mpaka ukishapata yale madini ukienda kuyauza inakuwa unakuwa tajiri na unapiga hela nyingi. Watu wa Chunya kule, watu wa Geita kule, Katoro kwa wanapiga hela sana sana. Ndio maana utaona mtoto mdogo tayari miaka 17 tayari anamiliki gari. Si mambo ya ajabu, ni bidii tu na kupambana. Sasa huyu Chief Godlove bwana ameweza kushangazwa na huyu mzee tajiri ambaye binti yake sasa hivi anahitaji kuolewa. Sasa katika hizo sherehe binti yake ameweza kuzawadiwa bilioni 1, bilioni 1, na huyu mzee mwenyewe akasema hiyo kwenye bilioni 1 mimi nitaweza kuongeza dola 20,000. Dola 20,000 mtazamaji, ni pesa nyingi pia. Huyu mzee tayari alikuwa ashachanga, lakini akasema ataisindikiza hiyo bilioni na dola 20,000. Kwa hiyo ni kumaanisha huyu mzee pia ana pesa sana. Binti yake ndio huyo Mona Lisa. Kama umeanza kusikia Mona Lisa na trend, Mona Lisa anatajwa sana sana, basi ni hiyo story ya yeye binti yake. Na hapa bado harusi bado mtazamaji, hizi ni sherehe tu ambazo kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa pre-wedding. Pre-wedding mtazamaji, kwa wale mashabiki zangu ambao hawaelewi Kiingereza, ngoja niwafafanulie vizuri ili tuweze kuelewana kinaga ubaga. Pre-wedding ni kama vile harusi inafanyika mwezi wa 10. Sasa hapa mwezi wa 5 hapa kuna mchango, mwezi wa 6 hapa kuna mchango, watu wanakutana kwenye kikao wanatoa mchango, mwezi wa 4 wanatoa mchango, mwezi wa 5, mwezi wa 6 pale pia wanatoa mchango, mwezi wa 7 mchango pia, mwezi wa 8, ikifika saa kama mwezi wa 10 pale bado kama mwezi mmoja harusi ifanyike, kuna kitu inaitwa pre-wedding. Sasa sherehe fulani inafanywa pale. Sherehe ikishafanywa, kunatolewa tena mchango mkubwa wa kukamilisha michango yote waliokuwa wakifanya. Baada ya pale sasa ndio harusi yenyewe. Sasa hapa mtazamaji, yule tajiri anasema mambo bado. Kama pale nimetuzwa bilioni 1 tu ya Kitanzania na wakati hata harusi yenyewe bado pale haijafanywa. Vile ilikuwa ni shamra shamra tu za sherehe, lakini anasema tutarajie kuona mambo makubwa. Bwana huyu bilionea kutoka Katoro kule anatuambia tutarajie kuona mambo makubwa ambayo sasa hivi yanakwenda kutokea. Chief Godlove hapa sasa hivi ameweza kupata mpinzani. Wengine naona mtandaoni wanaachia comment pale wanasema kwamba huyu tajiri huyu sio tajiri, atakuwa tu ana fake maisha, ameenda amekodisha watu, ameenda watu wamekuja na hela zao pale, mwisho wa siku atazirudisha. Lakini mimi sioni kama kuna kufake maisha hapa kwenye harusi, sababu mwanzoni watu walisema kwamba Chief Godlove ana fake maisha. Sasa hivi imetimiza miaka mitatu Chief Godlove bado anatamba, anabata na gari zake. Unaona kufake maisha mtazamaji, na miaka yote unamiliki pesa na gari sio kitu rahisi. Kwa hiyo huyu tajiri bwana hafake maisha. Wale mnaosema jamaa anaigiza tu bali hana sio maisha yake halisi, ni watoe hofu tu kwamba kweli jamaa ana hela yule. Unajua Geita mtazamaji, kama nilivyokuambia, Geita watu wanachimba madini kule na wanauza na wanapiga hela tu. Sema wewe ukienda wewe kuchimba madini inakuwa vigumu kidogo mtazamaji. Bwana, sijui upande wako unasimama upande gani mtazamaji, kati ya Chief Godlove na huyu mwamba wa Geita, ni nani ambaye unamkubali hapa kinomanoma? Ni tajiri yupi?
Ambaye unamkubali ama unahisi kabisa Chief Goodlove hapa ameoshwa ama Chief Goodlove hapa bado ni hatari kabisa.